Alaikum salaam warahmatullahi.
Vipi hali?
Salama, habari ya jioni.
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Karibu. Subiri nikupe cha kwangu.
Haya, asante. Jua limetua tena.
Ah, hiyo alishatua kweli na kazi hazishi.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Shukrani.
Nilijua tu ni mitambi. Tuseme mja huyu haoni iftari nyingine zaidi ya tambi? Kila siku ni tambi, au hataki tupelekeane tena? Mbona mie huwa nambadilishia iftari? Siku nikipika chapati nampelekea, nikipika kaimati nampelekea, hata ndizi na nyama huwa nampelekea. Yeye kila siku analetea tambi. Nishachoshwa na mirude yake.
La ilaha illallah. Sivyo hivyo fanya hapo Ilham. Kwani wewe ulipompelekea huyu jirani yako futari, ulitaka lengo lako na dhumuni lako ili na yeye akulete futari nzuri kuliko ile? Au wewe ulimpa kwa lengo la madhumuni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuwafanyia wema majirani zako?
Hata kama, lakini sana ikizidi sana huwa sio nzuri sana. Kila siku kuniletea mitambi, kutaka kunitia minyoo ya tumbo.
La ilaha illallah, astaghfirullah. Ya Rabbi tusamee waja wako, ya Rabbi tusamee, ya Rabbi, madhambi tunayojua na tusiyojua, ya Rabbi. Sivyo unavyofanya. Wewe ulitakiwa ushukuru neema za Allah. Qur'an inatuhimiza kuwa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Mola wako zizungumzie kwa kheri. Wewe ndio unadogosha, wewe ndio unadharau, wewe ndio unaona haina maana pesa moja, hali ya kuwa katika mafundisho ya dini sisi hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa mahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'aman qattu, hajapata siku moja mtume kukidogosha wala kukidharau chakula. Inishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu, akikipenda na kilaja, kipenda na kiachilia mbalini. Wewe badala ya kumshukuru Allah na neema ile uione kwa ni neema kubwa, ndo kwanza unaidogosha, hali ya kuwa Uislamu unapinga na unakataza sana kudogosha wema. Yule ambaye kwamba amekujalia wewe neema hiyo kubadilisha futari, ndio yule yule aliyompa mtihani jirani yako alikuja pesa futari yake kila siku ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo jambo hili la kudharau neema anazokuletea mwenzako, kudharau futari alokuletea mwenzako ni moja kati ya sababu ambayo kwamba inatuzuia sisi wanajamii katika jamii kufanya kheri, hususan wanawake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wapo kwa wingi sana, kwa magurupu hasa katika adhabu ya moto wa Jahannam. Mmoja miongoni mwa wanawake akauliza akasema, kwa nini ya Rasulullah? Mtume akasema, lianna kunna takfurna al-ashir wa takfurna al-ihsan, kwa sababu nyie wanawake mnapinga wema, nyie wanawake mnapinga koo. Hii wema mnaupinga. Tusipinge wema. Jambo mwenzako akufanyia, shukuru, sema alhamdulillah. Na anahamalizia kwambia kuwa la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidogoshe wema wa aina yoyote, walau an tatasaddaqa bi shiqqi tamra, japo kutasadaki kwa ubali wa tende, usije ukaudogosha. Sikwambii hizo tambi.
Sawa, nimekusikia.
Karibu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.